Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Masikio yetu na wengine wameshuhudia, na wengine wameshuhudia jinsi ambavyo kumekuwa na matukio ambayo hayakuzoeleka katika nchi yetu. Kumekuwa na matukio ambayo hayakuzoeleka katika nchi yetu, hasa kutekwa na mauaji, ndugu zangu, kwa Watanzania, hasa kutekwa na mauaji, ndugu zangu, kwa Watanzania. Ifike mwisho, ifike mwisho. Kanisa liombe kwa ajili ya jambo hilo. Biblia iko wazi kabisa. Biblia iko wazi kabisa. Nchi inalaaniwa damu inapomwagika katika nchi. Hatutaki laana hii. Nchi inalaaniwa damu inapomwagika katika nchi. Hatutaki laana hii iingie katika nchi yetu. Tuombe. Kila mwenye kujua maana ya maombi kuliombea jambo hili, kuliombea jambo hili, kuliombea jambo hili. Lakini hebu tulisogeze pia hili kama haja yetu mbele za Mungu, hili kama haja yetu mbele za Mungu. Tuanze kuomba kama kitu cha pekee kilichotokea katika nchi yetu.